Elimu ya ngazi ya juu, tukiangalia kwenye vyuo vikuu, kwenye vyuo anuai na vile vile kwenye vyuo vingine humu nchini vya elimu ya ngazi hiyo. Ndani ya studio nimeungana na Daktari Emmanuel Manyasa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Usawa Agenda na amekuwa mhadhiri wa chuo kikuu kwa miaka zaidi ya 10. Vile vile nimeungana na Boaz Waruku ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera ya elimu. Na nafikiri Boaz, ni wakati nikuhusishe kuhusiana na swala la je, sisi kama taifa tunaiangalia vipi taaluma ya walimu, kwa sababu tunapohimiza kuwepo na walimu wengi tufanye kampeni walimu wengi waende kujifunza katika vyuo vikuu ama vyuo vingine, lakini je, taaluma ya walimu tunaiangalia kwa mtazamo gani ukiangalia tu historia yetu kama taifa?
Kwanza nitaanza na commitments Kenya tayari tumechukua kama nchi. Kwa mfano sisi kama kitaifa katika sera zetu tunatamka na tunajaribu kutekeleza, lakini nika tumeshindwa. Tumesema tuna comply na zile commitments tulifanya kama the revitalization of teaching profession. Nikisema kwa Kiingereza sijui kwa Kiswahili itakuwa aje, kwa sababu hiyo ni strategic objective number one yenye Kiafrika sisi tuliamua na Kenya tukawa kipaumbele kwa mstari wa mbele. Lakini ukiangalia vile tukirudi nyumbani hapa tunajaribu kutekeleza, sababu tumetoa profession ya teaching mahali ilikuwa sisi tukizaliwa. Kwa bahati nzuri mimi ni mtoto wa mwalimu.
Kama mimi.
Nilikuwa nasikia mwalimu, hata walimu wengine wanamuita mwalimu.
Mimi ni mtoto wa walimu wawili.
Ni heshima kubwa sana, ilikuwa ni heshima, lakini kuendelea ni malipo ilikuwa ni haikuwa ile kubwa sana, lakini ni kama vile walikuwa wametosheka na kuna vile walikuwa wanaangaliwa vizuri, lakini hapo katikati tukaanza kuona udhaifu kadhaa, kwa sababu nafikiri kuna wengi ambao walikuwa wanaingia kwa hiyo profession. Unasikia mtu amemaliza sijui form 4 ameingia darasani anafundisha pale, hana training yoyote na ni hayuti na kadhalika. Nafikiri ni kama dilution ilifanyika mahali mpaka kila mtu hata wenye wako na tabia mbovu zaidi katika kijiji ama kila mahali watu wanajua tu sasa huyu ni mwalimu anafundisha, eh? Unaona, so ni kuna vile udhaifu ukaingia ndani ya hiyo profession na vile vile tukaanza sasa kuangalia ni mambo ya walimu ndio tunakujia mara ya mwisho. Tukaanza kuboresha tuseme kama wakati wa Kibaki alianza kuboresha mambo ya the internal security, polisi, hata prisons, lakini mambo ya walimu bado ilikuwa imewekwa tu kando, hata kama ni increment ama refurbishment vile walifanya tu kidogo, na mpaka ikafika wakati sasa wenye wanafanya training kuwa walimu kuajiriwa. Unajua kuna wakati sasa ilifika haikuwa ni automatic, ukifanya training ya walimu unakuwa posted. Sasa wakati ilifika huko hata wale ambao wenye walikuwa wanachukua teaching ni kama ni njia moja ya kishua, niseme hivyo kwa lack of another language word, ya kishua, ati unamaliza training umeajiriwa. Sasa hiyo pia ikaisha.
Hakuna.
Alafu sasa unaona vile malipo na vile wana sehemu ya kufanya kazi, tools, teaching and learning tools na kadhalika, hata the environment ya kufundisha ikawa ni kama iko na tension na pia hakuna motivation. So hapo ndio sasa tukaanza kupotea ama kutoroka kwa the main rail. Na mimi naona ni kama tungejaribu sasa kuangalia tunafanya mbinu gani kurevitalize hiyo teaching profession. Teacher Service Commission iliwekwa kwa katiba ili wahakikishe wameboresha hiyo, lakini tumeona vile hapo awali TSC ilikuwa ni kama adui ya walimu nambari moja. Kwanza kuanzia na unions zao, ni kama kupigana na unions na teachers kwa jumla, ni kama au ni maadui, lakini Hawa ndio wangekuwa wanasaidiana kuboresha hiyo teaching profession.
Mhm. Naam, asante Boaz. Nafikiri ni kitu ambacho kinahuzunisha ikiwa pia mimi ni mtoto wa walimu wawili na ni mjukuu wa mwalimu vile vile, lakini tukiangalia alama ambazo tunaruhusu watu kujifunza ualimu, wewe kama mhadhiri unahisi ndizo zinazofanyisha kudunishwa kwa taaluma yenyewe?
Walimu.
Kwa sababu tunaposema tunataka kuwa na elimu bora kwenye vyuo vikuu na kwenye vyuo anuai, tutahitaji walimu watakaokuwa pia na yale mafunzo. Kwa sasa hivi tuna walimu wengi tu ambao wamehitimu, wapo mtaani, hawajapata zile nambari za TSC, hawajapata ajira kamili ya serikali ya kuwa walimu na kupata ile hadhi. Alama zetu za kuwaruhusu watu kujifunza ualimu zinasema nini katika tunavyouangalia ualimu wenyewe?
Bila shaka zinasema mambo mengi.
Naona umeshusha pumzi kwanza.
Zinasema mambo mengi. Lakini angalia nchi kama South Korea. Kule katika kila kikundi cha wanafunzi wanaofuzu kujiunga na vyuo vikuu, top 10% wanataka kuwa walimu.
Creme de la creme.
Yeah. Na ukweli ni kwamba kwa sababu walimu ndio mzazi wa zile tunaita professions zingine zote, taaluma zote zingine, ingekuwa vyema zaidi kama walimu wangekuwa ndio wale wa juu zaidi.
Taaluma zote.
Kwanza katika uwezo wao wa kusoma, kwa sababu mtu anaweza tu akasomesha kile ameweza kusoma. Wangekuwa wao ndio na kukifahamu.
Na kukifahamu pia. Kusoma si hoja, unaweza kuwa unasoma na huelewi unachosoma.
Kile nikisema kusoma namaanisha kusoma na kufahamu.
Nakuelewa.
Kile tu anaweza ndio kile anaweza kuelimisha wengine nacho. Kwa hivyo ingekuwa vyema sana kama tungechukua wale wa juu. Nini kinafanya hatuwezi kuchukua wale wa juu? Kwa sababu hatuwalipi ipasavyo. Na kwa hivyo leo tukisema wale wamepata grade A wote wajiunge na walimu, hakuna atakayetuma maombi, sababu hatuwalipi ipasavyo. Lakini kuna jambo Waruku alisema ambayo ni lazima nirudie na nisisitize. Umuhimu wa elimu haupo tu kwenye ajira. Mimi sikubahatika kuwa mtoto wa mwalimu. Lakini nikilelewa kijijini, kulikuwa na walimu. Mimi nilitoka Mumias ambako kulikuwa na kampuni kubwa ya sukari na ilikuwa imeajiri watu wengi ambao walilipwa mishahara mikubwa sana ukilinganisha na wale walimu.
Mwalimu.
Mwalimu.
Leo hii ukitembea kwenye vijiji vyetu, uangalie maboma ya walimu ambao walitusomesha sisi na wamestaafu. Uangalie maboma ya wale watu wa umri wao ambao walifanya kazi zilizokuwa na mishahara mikubwa, utaona tofauti kubwa. Wale walimu wamestaafu walilea watoto wao, waliwasomesha licha ya mishahara midogo, na wengi wao leo anaweza akamudu kuondoka nyumbani kwake aende madukani akajinunulie bia moja akunywe na arudi nyumbani. Wengi wa wale wenzao wa umri wao waliopata mishahara mikubwa kwa shinda, wengi walishindwa kusomesha watoto na wengi wanaishi maisha mabaya sana saizi katika uzee wao. Kwa hivyo elimu manufaa yake ni mengi, na walimu wenyewe wameishi kwa mfano kwamba elimu manufaa yake ni zaidi ya mshahara. Ni jambo ambalo mimi ningependa kuona kwamba mwalimu arudishiwe hadhi yake katika jamii, na sio tu mshahara, arudishiwe hadhi yake katika kutambulika kwenye kazi nyingi wanazofanya za uongozi katika jamii. Kwa sababu hadhi ya mtu sio tu mapato yake. Mara nyingi nasikia watu wanauliza watu your net worth, alafu swali hilo linamaanisha kwamba una pesa ngapi? Hilo swali mimi huniudhi sana, sababu unajaribu kuniambia nikiwa mimi sina fedha, my net worth is zero. Yeah. Unajaribu kuniambia hivyo kwamba hadhi yangu mimi ni sifuri sababu sina pesa. Sikubaliani. Kwa hivyo kwa maoni yangu, ualimu ni taaluma muhimu sana, inafaa iwe na wale watu bora sana, sio tu katika kiakili but katika tabia zao na mienendo zao, kwa sababu wao ndio watapeana mfano kwa wengine wote. Na pia tutafute mbinu ya kuimarisha hadhi ya walimu katika jamii.
Naam, asante. Umezungumza kama mwalimu.
Daktari ametumia mfano wa Korea Republic, South Korea, na amenikumbusha mwaka wa 2015 kulikuwa na World Education Forum Incheon City, nilikuwa na bahati kuwa na kuna utafiti ililetwa na Americans wenye walifanya utafiti kulinganisha the systems za elimu na kadhalika, na wakachukua Korea ya Kusini kwa mfano, na walisema Korea walikuwa top kulinganishwa na hao wengine, na walikuwa wanasema sababu gani? Sababu tu wenye ametaja, wale watoto wenye wanafuzu kuenda kwa levels ya juu wanachukua the creme de la creme, top, ndio sasa wanakuwa trained kuwa walimu kufundisha katika kila nyanja. Na akasema pia wakati wamechukuliwa kule Korea Republic pia wako na policy ya motivation na kupeana ile salary. Unajua Korea Republic kama unataka kuwa mwalimu it's the much sought after course. Ni kama Kenya hapa unasikia kila mtoto hata KCPE unataka kuwa nani ama nini, ukifuzu daktari, engineer, unajua wakili. Na in Korea kila mtoto anasema mwalimu, kwa sababu wameona ni unajua imewekwa ni a profession yenye iko na yeah, iko na higher sitaki kusema value, lakini watu kila mtu anatamani kuwa hapo.
Nataka kuwa mwalimu. Yenye hadhi.
Na pia kwa hiyo utafiti pia walikuwa wanasema the value system ya education vile inafanywa katika nchi hiyo ya Korea.
Naam.
Wanasema kwa principle yao kila mtoto ana uwezo, kila mtoto. Hakuna hii ati njia tunapata we mtoto sasa hataweza kabisa, na system inamtoa nje, inamsahau alikuwa wapi. Hapana, walisema system yao inafuzu, inakuwa bora zaidi kwa sababu kila mtu atapata nafasi yake hapo katikati, na kuna hao walimu wako na njia ya kujua vile wana interact na hao wanafunzi, kujua level ya huyu mtoto inakuwaje na anaweza kusaidiwa namna gani apande akiendelea juu.
Naam, nafikiri itakuwa labda kwenye siku za usoni tunajifunza kwenye mifumo kama hiyo. Daktari, kulikuwa na mapendekezo katika vile vile ile kamati ama jopo kazi lile la elimu la kutathmini masuala ya elimu, na katika kuangalia masuala ya elimu ya ngazi ya juu kulikuwa kuna lile swala la kuondoa kuwepo kwa masomo ya lazima kwenye shule za upili, na unajua shule ya upili ndio ngazi ya kuelekea kwenye chuo kikuu na taaluma ama vile vile elimu ya ngazi ya juu. Hili linaweza kusaidia vipi labda katika kuboresha hata uchaguaji wa taaluma kwa wanafunzi wetu, iwapo kutakuwa hakuna masomo ya lazima, lakini wanafunzi wanachagua masomo wanayohisi watafanya vizuri zaidi?
Kwa maoni yangu, na nafikiri hili ni jambo ambalo mfumo mpya wa CBC ulikuja kujaribu kusuluhisha, ni kwamba enzi zetu na hadi sasa, wakati tumekuwa kwenye huu mfumo ambao unaondoka, ulikuwa unahitajika kupita takriban masomo yote ndiposa ufuzu kujiunga na chuo kikuu. Sasa kuna wale watu ambao anaweza akapata S kwa arts zake zote, lakini akaanguka sciences zote, kisha mwishowe mean score haimruhusu kuendelea kujiunga na chuo kikuu. Kuna yule atapita sciences zote amepata S, lakini arts zikamwangusha. Ni muhimu tuelewe kwamba kila mtu ana kipaji chake na anaweza akakifuata hadi mwisho wake bila kushikiliwa nyuma na mambo ambayo hayawezi. Nilikuwa na classmate ambaye aliacha shule tukiwa darasa la saba sababu hangepita hesabu hata kidogo, na mwalimu wa hesabu akaamua kila hesabu utakayoanguka utachapwa. So yeye baada ya muhula mmoja akaona hizo viboko hataweza, alichukua mkoba wake akaacha shule. Ilikuwa ni lazima afanye hesabu, haikuwa huyu mtu angesoma masomo mengine apite na ajiendeleze maishani bila kupita hesabu. Lakini sasa kwangu mimi ni muhimu kwamba tufahamu hilo. Tukifahamu hilo, tutawaruhusu watoto wetu wafuate uwezo wao na wajiimarishe kulingana na uwezo wao, sababu mara nyingi pia wakati wa Industrial Revolution, Industrial Revolution ilisema Hakuna mtu ataweza kufanya kila kitu.
Na wawe bora kwa kile wanachokiweza.
Kila mtu achague kila ataweza kufanya na akifanye vyema na aweze kusaidia jamii na hicho anachokifanya yeye.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukubaliane hivyo.
Mhm. Naam. Boaz, maoni yako ni yapi kwa kumalizia kwa sababu ya muda, mfumo wa kuweza kutoa masomo ya lazima katika shule za upili ili kuwatayarisha wale wanafunzi katika vyuo vikuu utasaidia vipi katika kuboresha hata taaluma ambazo watu wanachagua wakati wanapoingia kwenye vyuo vikuu?
Kwanza ni vizuri kama wanafunzi wanaweza kupewa nafasi ya kuchagua na vilevile kuchagua kulingana na interest zao na uwezo wao, kwa sababu interest na uwezo lazima ziunganishwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na vilevile wakati sasa wanaanza kufanya hivyo, inafaa uwe kuna ile path, direct path yenye wanajua wakifanya vizuri, wakifanya vyema zaidi, wakiendelea basi wanakuwa na nafasi ya kuendelea na kuendelea, kwa sababu kila mtu, by the way, ni ambition ya kila mtu.
Mhm. Mhm.
Mtoto akiingia darasani hata PP1, primary, secondary na kadhalika, ni aspiration ya kila mmoja wao kuendelea zaidi na zaidi hata beyond the level ya tuseme waendelea kufanya doctorate na other studies.
Mhm. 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 Mhm.
So hao wanafunzi wakishapewa nafasi ya kufanya choices kulingana na vile wanaweza, kama ni sciences, kama ni arts, kama ni art, sports na hizo disciplines, ni uwezo wao ndio itawafanya wainue ama waamke zaidi, na vile vile kama vifaa vya kuwawezesha zinakuwa pale, kwa sababu kama saizi unajua shida CBC imekuja, lakini hatukujipanga vizuri kuhakikisha kuwa tuko na ma workshops, tuko na hizo fields za kuwezesha hao watu kufanya training.
Mhm. Mhm. Wawe bora. Mhm. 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 Mhm.
So inakuwa ni shida mpaka hata uwezo wako inazuiliwa kwa sababu hakuna tools, vifaa vya kuwezesha.
Vifaa. Mhm. Naam, asante. Mtazamaji, huyo alikuwa ni Boaz Waruku ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera ya elimu. Asante sana kwa muda wako. Vilevile nilikuwa nimeungana na Daktari Emmanuel Manyasa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Usawa Ajenda na vilevile amekuwa mhadhiri katika chuo kikuu kwa miaka kadhaa. Asante sana kwa mchango wako kwenye mazungumzo haya.
Shukran. Shukran.
Nami nitakuwa nakomea hapa.